Kwenye mechi hiyo, mechi lazima iwe ngumu. Baba kaa tu kwenye uwinga.
Kwani nakuja?
Huko kwenye mpira una gundu.
Mechi kwani nakuja mechi ngapi sasa unaangalia wavae jezi zinakuwa ngumu. Huyu mwanzo kwa jezi, wewe kwa huyu hapa amevaa chino. Sasa fanya show pale wewe chino.
Ah. Asipovaa jezi mechi inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu, vaa jezi bwana.
Yaani wewe baki kwenye uwinga.
Tuendelee Kay.
Ndio.
Kutokana na hali ambayo ulikuwa nayo wakati Pamba wamesawazisha.
Yes.
Na ulikuwa unaamini lakini kwamba muda bado tutapata ushindi.
Waandishi wa habari ongezeka nini hapa? Waandishi wa habari Njoni tumalize wote hapa. Waandishi wa habari waita wengine bwana, mimi nikimaliza hapa naondoka. Subiri dada, subiri watoe maiki zao zote.
Tuanze. Sawa.
Waandishi, mimi mwenyewe nachoka.
Wengine wameshaondoka.
Washaondoka eh?
Kwa hiyo tunaanza sasa.
Wao utaona nikitoka hapa kuna wengine wananikamata. Hapa sasa ndo nitakapomfanya mtu ubwela.
Unawakazia.
Wacha waniambie nalinga.
Sawa, Kay, tuambie kwanza kwa namna ambavyo umetazama dakika 90, kuna kipindi mlikuwa moja, Pamba Jiji moja.
Yes.
Nataka kufahamu hali yako ilikuwaje, lakini full time Simba 2, Pamba Jiji 1.
Kwanza mechi ilikuwa very tough. Yes. Pamba Jiji walivyopata goli. Sasa pale nikaona kijasho chembamba kinaanza kutoka. Sio, umenielewa? Na Pamba Jiji walivyopata goli ni kama walipata confidence hivi kwamba sisi mnyama tunamuweza. Sasa wameshindwa kujua kwamba Simba ni Simba, hata iweje Simba hawezi kuwa paka. Kwa hiyo binafsi pale nilijua mechi ni ngumu. Na ubaya ni kwamba tulienda half time tukiwa 1-1. Kwa hiyo imani yangu nikasema hawa Pamba wakirudi watapaki basi, wanachotaka ni draw, at least kuna ile ahadi ambayo waliahidiwa na tajiri mwingine, lakini maana wao hawana tajiri, wapate hata nusu yake.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naomba na kusali sala zangu zote kwamba Mungu Baba, wewe ndio muumba ardhi na mbingu, hii timu ni yako. Simba na wewe pia ulimuumba kama Simba wa Yuda. Si umenielewa? Sababu Simba hata kwenye Biblia ameandikwa. Baba Mungu, hebu fanya maajabu yako. Kweli bwana, dua zikapokelewa, mnyama akapata goli la pili. Lakini nikwambie tu, hizi mechi za mwisho zilizobaki, wachezaji wetu kwa namna yoyote ile, yani ikiwezekana tumtoe mtu, yani mchezaji apambane kwa jasho lake lote. Ikiwezekana kama atakuwa ameumia, awe ameumia ni yule wa kubebwa moja kwa moja, moja kwa moja mpaka hospitali, kwa sababu mechi zilizobaki ni tough na kila mtu ana mtu wake anamuagiza.
Mpaka hospitali.
Kwa hiyo sisi tunasema mechi zilizobaki zote ni ngumu, na sisi kama wana Simba inabidi tujipange.
Kwani Pamba Jiji waliahidiwa zawadi?
Wewe hujui.
Mimi sifahamu.
Waliahidiwa mpunga.
Kiasi gani cha fedha labda au zawadi ya aina gani?
Sasa kwenye sasa haya wewe Pamba Jiji utawapa zawadi aina gani? Utawapa ng'ombe? Si wanao? Au utawapa mbuzi? Pamba Jiji wameahidiwa mpunga, hela.
Na tajiri gani bwana, hujamtaja jina?
Tajiri wa kukodi.
Wa kukodi yupi?
Yes, tajiri wa kukodi. Sisi Simba tuna tajiri yetu, Mohamed Dewji. Anatoa hela kama mchele. Si umenielewa? Pamba Jiji ana tajiri gani? Ile ni timu ya jiji. Pamba Jiji
Halmashauri ya mkoa wa
Halmashauri.
sasa halmashauri yao na unajua Mwanza ni jiji, si ndio?
Mwanza.
Lakini wameshindwa kujua kwamba Dar es Salaam ndio jiji la kwanza, ndio jiji kubwa kuliko majiji yote, afu ndio inafuata jiji lao.
Okay.
Kwa hiyo wao walitoka na ujiji wao, tukawaonyesha kwamba sisi ndio watoto wa Dar es Salaam, na sio tu Dar es Salaam, kwa sababu hapa Dar kuna tofauti wa Dar es Salaam na Dar.
Okay.
Kama unakaa Vikindu wewe unakaa Dar es Salaam, kama unakaa Kariakoo wewe unakaa Dar. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi watoto wa Msimbazi tunakaa Dar, katikati ya jiji.
Nimekuelewa K.
Tunakaa sehemu ambayo yani ndio soko kubwa la kibiashara. Kwa hiyo wao Pamba Jiji walikuja na ule ujiji wao, wakasahau kwamba Dar es Salaam ndio jiji la kila kitu katika hili taifa. Kwa hiyo tukawaonyesha ile nguvu yetu kwamba Simba ni Simba.
K, zimesalia mechi 4, mechi ngumu kweli kweli kuhakikisha kwamba mnapata ubingwa.
Yes. Yeah. Kabisa. Hata hii ya leo yenyewe ni ngumu.
Mtani bado yuko kileleni na anaongoza kwa tofauti ya alama 2. Mnaamini huenda kuna mechi atadondosha alama na nyinyi mkafanya maajabu?
Waandishi wa habari tuwatoe hofu. Tuwatoe hofu kwamba sisi kama wana Simba tuna kamchongo ketu tunakasikilizia mahali.
Kwamba kuna kamchezo mnakacheza?
Kuna sio mchezo, ni kamchongo. Tuna kamchongo ketu tunakasikilizia. Na hako kamchongo mpaka sasa hivi kamefika 80%.
Ako kamchongo kanini tufafanulie?
Hako siwezi kufafanulia. Wewe unataka nimwage mchele kwa kuku wengi? Lakini tujua Simba bingwa. Kwa vyovyote, kama kuna watu wananiona mimi kwenye akili zimecheza kidogo, niwaambie tu, hiwatunze hii clip, Simba bingwa. Hako kamchongo tunako kasikilizia.
Kamefika 80%.
Kay, unatupa mashaka.
Nasemaje? Wao si wapo kileleni?
Na kwa tofauti ya alama 2.
Sisi tunataka kile kilele kisafishwe. Kuna raha pia ukirudi kileleni na ukachukua ubingwa kwa kuchelewa. Hiyo raha pia ipo.
Hem, rudia tena kauli yako madam.
Kuna raha ya kurudi kileleni kwa kuchelewa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mnyama amemwachia mtu amfanyie maandalizi yake. Pasafishwe pale, pawe safi, meza zipangwe vizuri, na tuwaambie tu wakati tunachukua ubingwa,
Ubingwa.
hiyo siku paredi litaanzia pale kwenye bwawa lao. Twende tukaangalie, je, ule uwanja unajengwa au ni janja janja tu? Sijui unanielewa?
Tunakuelewa Kay.
Yes, kwa hiyo paredi letu sisi litaanzia pale pale.
Kuna namna golikipa Kasali hii leo kama alikuwa anafanya makosa hivi, unamzungumziaje Kasali?
Yes. Nafikiri mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na ndio maana mwalimu akaona anahitaji kupata nguvu mpya, akafanya substitution, wachezaji wengine wakatoka, wengine wakaingia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni goalkeeper ambaye anatakiwa kupewa pressure sana. Mabeki wake wanatakiwa wamlinde kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi nimpe pole kwa kupoteza clean sheet, lakini mabeki wetu wawe makini sana. Kwa sababu goli ambayo tumefungwa, mabeki akili zao waliona ile ni faulu ambayo imefanyika kwa upande wetu. Lakini mwisho wa siku marefa tusiwategemee sana. Hatuna mechi yoyote ambayo tunatakiwa kutembea uwanjani. Yaani ni mchaka mchaka. Sijui unanielewa? Mchaka mchaka mpaka tunahakikisha tunafika, haijalishi tutafika tukiwa tumechoka au tukiwa, lakini hakuna kulala.
Imezoeleka akionekana Chama akiingia pamoja na Selemani Mwalimu lazima watupie. Hii leo ni kama walikamatika.
Lakini moja yote kwa yote tulikuwa tumeshafanikiwa tunachokihitaji. Atupie asitupie, lakini alama tatu, hicho ndo kitu cha muhimu kuliko chochote. Yeah.
Mimi kushukuru.
Wewe una swali?
Swali langu ni kwamba nahitaji nifahamu maboresho gani ambayo aliyafanya, kwa sababu ukiangalia mechi ya tarehe 19 ilikaa dakika 3 tu goli likarudi, lakini hapa goli la kwanza likudumu kwa muda mrefu then likarudi. Je, Simba alikuwa bora zaidi sehemu gani ya kuweza kumaintain hususan kipindi cha pili kupata hayo matokeo?
Kwanza mwalimu alipofanya substitution, yes, aliongeza nguvu na kweli tulikuwa tunahitaji nguvu mpya ili timu iweze kupata matokeo. Tumeweza kupata matokeo. Tuseme tu mechi zilizobaki ni zaidi ya vita ya Pakistani na ni Irani na Pakistani. Irani na Pakistani. Yaani mechi zilizobaki ni zaidi ya vita ya Pakistani na Irani. Yaani kivyo vyote vile Irani na Pakistani.
Na Marekani, wazee wa Israel.
Kaka wewe Irani na Israeli. Wewe unaitikia tu alafu wewe ufuatilii vitu wewe.
Naam.
Kwa hiyo ndio mechi ambazo zimebaki.
Sawa.
Kwa hiyo hatuna cha yaani kama ikiwezekana kuna mtu anatakiwa atolewe kafara, mnyama apate ubingwa, atolewe tu.
Atolewe tu.
Ila mimi siwepo. Wewe ushawahi kuona mtu mfupi anatolewa kafara? Mtu mfupi atolewe kafara kaka.
Kwa kumaliza maliza, ikuja kusurprise Pamba Jiji ulivyosikia wamekuja kwa ndege jijini Dar es Salaam. Ikuja kusurprise kama
Ndio udhamini ambao wamepewa huo. Kwanza wamesafirishwa kwa ndege. Pili wamepewa donge nono. Lakini ndio hivyo sasa. Mnyama ni mnyama tu, Simba ni Simba, sisi tuna jambo letu. Yeah.